Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: makadirio ya bajeti yawasilishwa bungeni nchini Tanzania na Uganda, serikali zikieleza mpango wa kukabiliana na mfumuko wa bei na deni la taifa. Baadaye, juhudi za Kenya katika kuimarisha matumizi ya teknolojia ya ndege zisizo na rubani, yaani drones. Na kisha shirika la chakula la Umoja wa Mataifa lasitisha utoaji msaada nchini Sudan Kusini kutokana na ukosefu wa fedha. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Tanzania na Uganda zimewasilisha makadirio ya bajeti zao za mwaka wa kifedha wa 2022 na 23 Jumanne hii, hatua inayofanyika huku bei ya bidhaa nyingi ikizidi kuongezeka. Kwa kawaida, Kenya pia huwasilisha bajeti yake siku sawa na nchi hizo, lakini mwaka huu bajeti yake ya dola 28 bilioni iliwasilishwa Aprili kutokana na uchaguzi mkuu unaotarajiwa Agosti. Nchini Uganda, mfumuko wa bei uliongezeka hadi kufikia karibu 5% mnamo Aprili, na serikali imependekeza bajeti ya dola bilioni 12.5 ikilenga kuchochea ukuaji wa uchumi wake. Nchini Tanzania, mapendekezo ya bajeti yaliyotolewa mnamo Machi yaliashiria kuwa serikali inakadiria kutumia karibu dola bilioni 17. Aidha, fedha zinatarajiwa kutengwa kwa miradi kadhaa ya kielelezo kama vile reli ya kisasa ya SGR na mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanzania. Awali nilizungumza naye Anthony Francis Mveyange ambaye ni mkurugenzi mtendaji katika shirika la utafiti wa masuala ya uongozi barani Afrika la PASGR. Nilianza kwa kumuuliza kuhusu utofauti wa bajeti ya mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana.
Tofauti ipo. Kwanza tunaona bajeti zimeongezeka, maana yake ni kwamba serikali sasa zimeamka kutoka kwenye rindimo la uviko na zinaanza sasa, chumi zinaanza kuchachuka kuona namna gani zitaweza kumuvisha gurudumu la maendeleo ya nchi zao.
Mfumuko wa bei umeongezeka katika nchi hizo mbili. Je, serikali zinapanga vipi kukabiliana na hili, na hii itaongeza mzigo zaidi kwa wananchi kupitia ulipaji wa kodi?
Hilo swali ni gumu, lakini ninachotaka niseme ni kwamba ukisoma tathmini ya hizi bajeti ya nchi hizi mbili, kuna mikakati madhubuti ya kutaka kuboresha uchumi wa nchi hizi, kujenga uchumi wa viwanda, uchumi wa maendeleo. Ukiangalia bajeti ya Tanzania, ile tathmini iliyotolewa, bajeti ya Uganda nayo inaonyesha hivyo, serikali kuboresha sekta binafsi. Kwa upande wa wananchi, tunaona pia kwenye hizi budget kuna mikakati madhubuti ya kupunguza gharama za maisha kwa wananchi, hususan kwa kaya ambazo ni masikini. Tanzania imeweka hilo wazi. Bajeti ya Uganda pia tathmini yake inaonyesha hivyo kwamba kuna mipango madhubuti kabisa ya kusaidia wananchi ambao watakuwa katika hali ngumu kutokana na mfumuko wa bei labda.
Na ni mambo gani mengine ambayo yanafaa kupewa kipaumbele ili kuchochea ukuaji wa uchumi?
Mengi, kuna mambo mengi. Kwanza tunaona kwenye hii bajeti ujengaji wa miundo mbinu ya maendeleo. Nadhani sasa hivi hiyo imeshika hatamu. Sasa hivi tutaona nchi hizi zetu za ukanda wa Afrika Mashariki zikijikita sana kwenye kujenga miundombinu yao. Tanzania imeshaonyesha hiyo dira kwenye bajeti yake. Serikali ya Uganda kujenga uchumi wa maendeleo pia ni sehemu kubwa. Kuboresha sekta binafsi, nadhani tunaona kuna msukumo mkubwa sana wa kujenga na kuboresha sekta binafsi katika ukanda wetu na katika hizi nchi mbili. So tutegemee kuona mwamko wa kibiashara ukiongezeka na kwa kutumia mahusiano yaliyo kati ya baina ya nchi hizi mbili na kwa ukanda wetu kwa ujumla, tutategemea pia kuona ukuaji wa kasi ya uchumi pia ukiongezeka.
Madeni ya kitaifa yamekuwa makubwa. Je, kuna mipango gani ya kulipa?
Kwa sababu bajeti imeongezeka, kuna uwezekano pia serikali zikajikita zaidi kwenye kukusanya mapato ya ndani ili kuweza kulipa madeni. Deni ni tatizo kwa nchi zetu hizi kwa sababu miaka miwili iliyopita nchi zetu zilijikuta zimekopa sana kukabiliana na janga la corona. Sasa hivi ziko katika wakati mgumu wa kulipa, lakini nitegemee kwamba pamoja na juhudi zote zinazofanywa na serikali za Tanzania na Uganda, kuna uwezekano mkubwa wa nchi zetu kuongeza uwezo wao pia wa kulipa madeni ya ndani na nje.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale. Shirika la chakula na Umoja wa Mataifa WFP limesema litasimamisha baadhi ya misaada ya chakula nchini Sudan Kusini kutokana na ukosefu wa fedha. Inakadiriwa kuwa zaidi ya nusu ya watu nchini humo wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Takriban watoto 200,000 ambao hupata chakula cha kila siku shuleni wataathirika. Facebook, Twitter, WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii italazimika kufuata kanuni mpya zilizotolewa na serikali ya Nigeria. Makampuni hayo sasa yatahitajika kujiandikisha na kufungua ofisi nchini humo, kulipa kodi na kushirikisha serikali katika data ili kukabiliana na uhalifu mtandaoni. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi Filippo Grandi ameshutumu mipango ya Uingereza ya kutuma ndege ya kwanza ya waomba hifadhi nchini Rwanda siku ya Jumanne. Serikali ya Uingereza inasema kuwa hatua hiyo imekusudiwa kuzuia biashara haramu ya watu, lakini kumekuwa na ukosoaji mkubwa wa vyama vya upinzani na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde, matumizi ya teknolojia ya ndege zisizokuwa na rubani nchini Kenya. Tukisonga mbele, matumizi ya teknolojia ya ndege zisizo na rubani barani Afrika yamekuwa kidogo licha ya teknolojia hii kuwa nguzo muhimu kwa ukuaji wa uchumi. Michakato na gharama za kumiliki na kurusha ndege hizo zinasalia kuwa changamoto kuu. Aidha, matumizi ya ndege hizo ni kinyume cha sheria katika mataifa kadhaa kwa vile zinaonekana kuwa tishio kwa usalama miongoni mwa mambo mengine. Nchini Morocco, Algeria, Ivory Coast na Senegal ni marufuku kurusha ndege hizi. Na nchini Afrika Kusini, Kenya, Rwanda, Ghana na Tanzania, uendeshaji wa ndege hizo unaruhusiwa tu katika maeneo fulani. Gharama za leseni ya kurusha ndege hizi pia iko juu sana. Nchini Kenya itakugharimu karibu dola 700 kupata kibali, huku Afrika Kusini ikigharimu hadi dola 1500. Zaidi ya hayo, taasisi za mafunzo zilizoidhinishwa ni chache. Haya yanajiri huku thamani ya sekta hiyo duniani ikikadiriwa kukua na kufikia hadi dola bilioni 64 ifikapo mwaka 2025. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu changamoto zinazokumba sekta ya ndege zisizokuwa na rubani. Walikuwa na maoni mseto.
Hizi drones zinazoingia zote nchini kwetu zinatakiwa ziwe na kibali, lakini pia na dereva ama rubani anayeziendesha hizi anatakiwa awe na leseni kutoka mamlaka ya anga. Lakini pia location ambayo unaenda kurusha hii drone ni lazima upate kibali pia.
Kenya ina kanuni kali zinazohusu uingizaji, uuzaji na utumiaji wa ndege zisizo na rubani. Wamiliki wanahitaji kukidhi mahitaji ya kiufundi na kiutendaji kabla ya leseni kutolewa, mchakato ambao ni mgumu sana na haueleweki kwa wengi nchini.
Ajali mfano na nyingine nataka kununua, kwa sababu sasa hivi kidogo tumeendelea, tuna maduka hapa Dar es Salaam, nataka kununua nyingine, siwezi kurusha, yani ile inabidi tena nipeleke tena kule nikaisajili. Pia ni kama nakata kibali kingine kwamba nabadilisha drone nikatie bima, wakati ile nyingine ipo kwenye bima. Na drone ni bei na gharama anazowafanyia wateja ni ziko ndogo, ziko chini.
Mwanahabari wa BBC kitengo cha biashara Charles Gitonga ametembelea kituo cha mafunzo kwa marubani wa ndege zisizokuwa na rubani jijini Nairobi na anatueleza zaidi.
Hili ni eneo maalum la kutoa mafunzo ya kuendesha ndege zisizokuwa na rubani. Eneo hili linatajika kama la kipekee nchini Kenya, likimilikiwa na shirika la ndege la Kenya Airways. Na kuna ndege nyingi hapa kama hii hapa ambayo ina uwezo wa kunyunyizia mimea, yani katika shughuli za kilimo, na hii nyingine ambayo inakadiria ukubwa wa mashamba. Teknolojia hii imekuwa ikitumika sana hapa nchini na sasa ni mojawapo ya taaluma zinazokuwa kwa kasi sana. Inaweza kuimarisha utoaji wa huduma katika kilimo, utafiti, afya na pia usafirishaji. Hata hivyo, kwa muda mrefu sekta hii haikuwa na sheria za kuidhibiti, lakini sheria hizo zilipitishwa mwaka 2020. Pamoja na hayo, kati ya changamoto kuu zinazokumba wamiliki na marubani wa ndege hizi ni gharama za kuagizia na kuendesha na pia mahitaji ya mamlaka mbalimbali ili kuhitimu kuendesha ndege hizo. Nimezungumza na baadhi ya waliohudhuria uzinduzi wa kituo hiki ili kuelewa teknolojia hii itasaidia vipi katika siku zijazo.
Tuko mbali kidogo lakini si sana.
Regulations zetu zilitoka mwaka wa 2020. Na tangu hivyo sasa kama sisi wenye tunajiita pioneers wa hii technology kama marubani wa Kenya, tunataka kuwaeleza watu mwanzo the safety and security aspect, maanake pia regulator imekuwa na vikwazo sana kwa ajili ya inaweza kutumiwa kwa mazuri na pia kwa mabaya. Sasa sisi venye tunataka kufanya ni kuwaeleza watu uzuri wake upande wa kilimo, uzuri wake upande wa conservancy, na pia kuonesha kwamba hii drones ni pia another level of masomo. Si pia kuwa rubani wa ndege kubwa peke yake, pia unaweza kuwa rubani wa ndege ndogo.
At this moment, the
Teknolojia na mfumo tulionao sasa hivi kuhusu matumizi ya anga ni kutenga urefu fulani wa anga kwa matumizi ya vyombo mbalimbali. Ili teknolojia ya ndege zisizokuwa na rubani iweze kutumika kibiashara, lazima tuwe na mfumo unaoruhusu matumizi ya anga kwa pamoja, iwe ndege ina rubani au la. Ili kufanikisha hilo, tunafaa kuwekeza katika teknolojia inayoweza kugundua ndege zisizokuwa na rubani na kutangaza iwapo ndege hiyo ipo kwenye maeneo ya uwanja wa ndege kwa mfano.
Katika jitihada za kulinda mazingira ziwani, baadhi ya wavuvi nchini Tanzania wameanza kutumia taa za nishati ya jua maarufu kama taa za sola. Hapo awali wavuvi wengi walikuwa wakitumia taa za karabai ambazo zinatumia mafuta ya taa ambazo zilikuwa chanzo kikubwa cha uchafuzi wa mazingira.
Teknolojia yenye kuleta matumaini. Sasa wavuvi wamepata mbadala ambao ni rafiki kwa mazingira ya kazi zao. Taa hizi zinazotumia nishati ya jua zimekuwa na umuhimu mkubwa, kwani awali walikuwa wakitumia taa aina ya karabai ambazo zinatumia mafuta ya taa na zimekuwa zikipigwa kelele kwa kipindi kirefu kutokana na uchafuzi wa ziwa.
Tuliona kwanza mafuta taa yanachafua mazingira ya kwenye maji, lakini pia ni usumbufu kwa mvuvi, kwa maana anapotumia takiwa awe makini kwa ajili ya usalama wake. Ndio tukaja na hiyo idea ya kusema tulete taa za sola ambayo itakuwa kwanza haina uchafuzi wa mazingira, lakini pia pili itakuwa ni rahisi kwa mtumiaji.
Zimewekwa kiwango cha mwanga ambao unashauriwa katika uvuvi wa ziwani na Taasisi ya Utafiti ya Uvuvi Tanzania ambao ni wati 5 mpaka wati 10.
Hivi ndivyo inavyo.
Tafiti zilizofanywa mwaka 2020 zinabainisha kuwa tani za dagaa ndani ya ziwa Victoria zimepungua kutoka tani 600,000 hadi kufikia tani 500,000, upungufu huo ukiwa ni sawa na asilimia 17 kutokana na uvuvi usiofuata vigezo. Hivyo basi teknolojia hii imekuwa na uhitaji mkubwa.
Upatikanaji wa ufanyaji wa kazi ilikuwa shida, kwa sababu mara ukienda kule taa imezimika, mara tenki imelipuka.
Licha ya kuwa taa hizi ni rafiki kwa mazingira, ila baadhi ya wadau wanaona kama zikitumika vibaya pia zinaweza kuchochea uvuvi haramu, kwani mwanga mkali huvutia kuvua samaki wachanga. David Nkya, BBC, Mwanza.
Mimi ni Peter Mwangangi, kwa heri.